Alhirzu thalithu, hirizi ya tatu kwa maana ya kinga, qira'atu ayati al-kursi qabla an-nawmi, kusoma ayatul kursi kabla ya kulala. Imeitwa ayatul kursi kwa sababu ndani yake kimetajwa kursi, kiti, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kama ambavyo imeitwa suratul Baqara Baqara kwa kuwa ndani yake katajwa Baqara. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu watattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Kadhalika imeitwa surat Ali Imran Ali Imran kwa kuwa katajwa Imran na watu wake. Qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Surat an-Nisa kwa kuwa imetaja habari za wanawake kadhalika. Faqira'atu ayati al-kursi, hivyo kuisoma ayatul kursi indama yawi al-mar'u ila firashihi, wakati ambao mtu anaelekea kunako godoro lake, kitanda chake, kirago chake, liyanama, ili alale. Kusoma huko ayatul kursi wakati wa kulala, laha sha'nun adhim, aya hiyo na kisomo hicho kina shani kubwa sana. Fil wiqayati min ash-shaytan, kutokamana na kukinga, kumkinga mja kutokamana na shaytani, wa tardihi, na kumfukuza kwake, wa ibadihi min al-makan, na kumweka mbali na sehemu hiyo. Hizi ndio hirizi za kisheria. Unasoma ayatul kursi, shetani anafukuzwa, anayekuwa mbali, hakusogelei, hakukaribii. Ayatul Kursi unaisoma wakati wa kulala. ويدل لذلك ما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه. ويدل لذلك، na ambalo hujulisha juu ya hilo, ma jaa fi hadithi Abi Huraira, ni yale yaliyokuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Qal, amesema Abu Huraira, jina lake kwa usahihi ni Abdurrahman ala rajih, Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi radhiyallahu anhu, katika watu wa Yemen. Anasema wakalani, na kwenye riwaya wakalani, kwenye udhibiti wa herufi imetoa shadda kaf, wakalani, amenijalia kuwa ni wakala, mimi ni wakala, ameniwakilisha jambo nilisimamie. Wakalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihifdhi zakati Ramadhana, aliniteua kama wakala wake Mtume sallallahu alayhi wasallama kuzichunga na kuzihifadhi zaka za Ramadhani, manake zakatul fitri. Abu Huraira, wewe utasimamia store ya zakatul fitri, wewe ndo msimamizi wake. Zikija pokea, weka. Wamekuja wastahiki, chukua, wapi? Wewe ni wakili wangu, manake nimekuwakilisha au umeniwakilisha katika hili jambo. Katika lugha ya Kiarabu anaitwa wakili, hivyo hivyo wakili, kwa maana muwakkal, aliyewakilishwa, aliyejaliwa kuwa ni wakala. Na kwa hiyo wakala, wakili, neno la Kiarabu, yote mawili neno la Kiarabu. Wakala, wakili, yote maneno ya Kiarabu. Mpaka ruko kuna vijikauli vya sema sema, sijui vimetoka wapi, kwamba eti Kiarabu kwenye Kiswahili sio asilimia ngapi? Naye nakumbuka. Ndio nyinyi. Unasoma asilimia ngapi? Kiswahili? Kiswahili kimetokamana na Kiarabu 30 na kitu. Huyu anaweka asilimia ni nani? Tumtafute tumuulize, ili uweke asilimia una vigezo gani? Sijakawa ni jitu jikafiri lina chuki zake. Naogopa kuambiwa kwamba Kiarabu kiko kingi kwenye Kiswahili. Yaani mpaka uweke asilimia kuna kitu gani umekiangalia? Sababu kuna baadhi ya mashekhe kule Kenya Wanasema ni zaidi ya asilimia hizo wanazozitaja, na wakawa na maneno yao. Kwa ni nani alitoa hizo asilimia na anazingatia nini? Yaani ya laiti vitokee vijana wa vyuo kama ni BASATA sio BAKITA huko, kama ni kina nani, waende wakazungumza nao, hebu tuambieni mna vigezo gani, alafu warudi kwa mashekhe, alafu wapewe maneno ya Kiswahili wengine. Sababu neno ya Kiswahili pia neno la Kiarabu, sababu lake ni Kiswahili. Kiswahili, Sawahili ni pani, sahil ni fukwe, sawahil na ndio wenye Kiswahili chao, ndio wenye Kiswahili chao. Na ndio maana hata kwenye kamusi ukiangalia za Kiswahili hizi huwa wanaandika majina ya wale walihusika. Utakuta Tanga ametajwa, Mombasa ametajwa, Zanzibar. Nadhira kumkuta mtu huyo toka Sengerema, kutoka wapi wapi na wapi, huyu kutoka Njombe. Tumeelewana vizuri? Sahil, sawah, sahil ni mufrad, mufrad ni umoja, wingi wake sawahil. Mlisoma mtoka sawa. Sahil ni mufrad, ni umoja, wingi wake sawahil. Huyu anaongea Kiswahili, yani kipwani. Ewa mtu atoka huko wapi, Msoma huko Mjita, Kiswahili wapi na wapi, hebu mtu iradhi. Tayib, anasema tumetoka kwenye neno wakala, wakili, tukasema yote maneno ya Kiarabu imetutoa kwenye maudhui hapo. Wakala ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenifanya mimi kuwa ni wakala Mtume sallallahu alayhi wasallam bihifdhi zakati Ramadhana, kwa kuzihifadhi na kuzichunga zaka za Ramadhani. Na zaka za Ramadhani ni zakatul fitri ambazo hutolewa siku mbili kabla, siku moja kabla, na siku ya Eid kabla ya watu kuswali. Faatani atin, akanijia mjaji. Faatani atin, akanijia mjaji. Mjaji imetokamana na jaa yajiu, amekuja mjaji. Unaona mjaji pia kuna Kiarabu hapo kimeingia. Jaa yajiu, mjaji. Faja'ala yahthu min at-ta'ami, akawa yahthu, yani anachota kwa ujazo wa viganja vyake viwili, ndio maana yahthu, yaakhudhu bikaffaihi minhu, anachota kwa ujazo wa viganja vyake. Min at-ta'ami, katika chakula, akawa anachota chakula kwa viganja vyake. Fa akhadhtuhu, nikamkamata. Alikuja kwa umbile la mwanadamu, alikuja kwa umbile la mwanadamu. Faqultu, nikamwambia, la arfa'annaka ila rasulillah, wallahi nitakurufaisha. Angalia la arfa'annaka, neno la Kiarabu rufaa, hospitali ya rufaa, tumelirufaisha jambo lake, maana tumelipandisha juu, tumelirufaisha. Rifa asili yake inatoka hivyo tena la Kiarabu. Kwa wako wapi hawa wanasema asilimia 30 na kitu, wako wapi? Hebu Abakari watafuteni hawa, ni vijana wa chuo watafuteni hawa, alafu mtukutanishe nao, tukae kikao, alafu tuwahoji. Asema nitakurufaisha kwa Mtume swalla alayhi wasallam, nitakupandisha kwenye ngazi za juu wewe, kwa lengo la kwenda kukushtaki, mwizi wewe, mwizi umeiba. Fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi kwa ukamilifu wake. Maana kuna sehemu zimekatwa hapo. Sheikh ameandika mahali shahid, yani ile sehemu tu anayokusudia, kaacha maelezo marefu ya hiyo hadithi.
Kwa mara kwanza alipomkamata akamshtakia kwamba akamlalamikia watoto, mimi na watoto wana njaa, maskini achie tu watoto wangu, sitorudia tena, leo tu. Akamwachia. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ile akaipata. Asubuhi akamuuliza Abu Huraira, yule mateka wako uliyemkamata jana yuko wapi? Akasema Rasulullah ameniahidi kwamba hatarejea tena. Akamwambia atarudi huyo. Siku ya pili kweli akamkamata tena. Tu leo nakupeleka kwa mtume wewe. Ah bwana niachie na nini, akamlaghai laghai pale akamhadaa. Abu Huraira akamwacha. Mtume siku hiyo iliyofuata akamwambia Abu Huraira, vipi, akafanyaje jamaa wako jana? Ameniambia hivi. Ah, amekudanganya, atarudi tena huyo Abu Huraira. Na hii ni dalili kwamba majini ni wezi. Kwanza majini ni wezi, lakini kadhalika majini wanahadaa. Tumeelewana vizuri eh? Hii ni dalili hapo kwamba majini ni wezi, lakini pia wanahadaa. Na hili liko, kuna mtu nyumbani kwake, chumbani kwake hana mtu mwingine anayekaa naye, lakini anakuja kutamaka kuna kitu hakipo. Kitu jamani, hakuna mtu aliingia hapa, hiki kimekwenda wapi? Afadhali ingekuwa nakaa na mtu labda, lakini hata hii imeenda wapi hapa? Kipuli changu cha dhahabu sioni. Hasa kina mama wanalalamika sana mambo hayo, wanasema dhahabu itapotea sana. Kwa ni wezi na wanahadaa. Amemhadaa Abu Huraira. Mara ya tatu sasa akamwambia, hii bwana hapana, hii itakwenda mbele. Akaona hakuna njia ya kumchomoka Abu Huraira isipokuwa amwachie zawadi. Sasa mara ya tatu anasema ahlul ilmi fiha balaghan fil a'dhar, ukimpa udhuru mtu kwamba nimsamehe mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, unaweza kumsamehe tena, mara ya tatu ni mwisho. Yani ukimpa mtu udhuru basi mara tatu umefikisha, yani basi imetosha. Mara ya kwanza kafanya kosa tena, wewe sikwambie baba msamehe, sirudie. Haya, taka njoo hapa, hapa hapana, sasa hii hapana. Mara tatu sasa akamwambia hii utakwenda. Shetani akamwambia Abu Huraira, idha awaita ila firashika, akamwambia nataka nikufundishe kitu mimi. Unapoelekea kunako godoro lako la kulala, ukajibwaga pale kwa lengo la kutaka kulala, faqra ayatal kursi, soma ayatul kursi, soma ayatul kursi. Shetani anajua ayatul kursi, anamfundisha Abu Huraira. Fa innahu, hakika hali na shani jinsi ilivyo, lan yazala alayka min Allahi hafidhun, hutoacha kuwa wewe upo chini ya hifadhi ya Allah na ulinzi wa Allah. Wala yaqrabuka shaytanun, wala yaqrabuka shaytanun, na kamwe hutokurubiwa na shaytani. Yani shetani kuwa karibu na wewe hatoweza, hata tusbiha, mpaka ufikwe na asubuhi. Kwa usiku wako wote upo katika uangalizi maalum, upo katika himaya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili kwamba wale wasiosoma adhkari hizi wakati wa kulala, shaitani ana fungu kubwa sana na watu kama hao wakati wa usiku, ana fungu kubwa sana, yani anawafanya watakavyo. Mara tusikia mtu apiga makelele usingizini, Tuka piga makelele anahema. Nini? Sema bwana nimekuwa naona joka limetaka kunisukuma kwenye shimo. Au jisimba anasukuma ananikimbiza na anakaribia kwenye shimo, kuangalia ile shimo nakuta maji sawaka na maji joka mle ndani yamekaa. Au mtu anahisi anapaa. Akhi mmoja saiba wangu nisoma naye msingi, alikaa nyumba fulani huko, wanasema mama mwenye nyumba anasema kwa lugha zao vijana, mzee wa busara. Ndio busara hila bado wana busara, mchawi manga. Siku hizi vile vijana lugha wanabadilisha badilisha tu, juu chini, juu chini. Mwizi atakuwa mjanja huyo, dogo janja, tapeli huyo, piga finga. Almuhim, mke wake asema alimuona usiku anaruka kama vile goalkeeper na nini mpira, yaani kama sio dirisha angetoka nje. Wakimzungumzia kwamba mama wa nyumba hiyo hakuwa mtu mzuri, nyumba haikuwa ikikaa wapangaji mara kwa mara. Mmoja katika wapangaji amerudi, mtoto wake anaumwa umwa, haeleweki mtoto aumwa na nini. Bwana akachukua upanga akamwambia yule mama, wewe mama, huyu mtoto wangu huyu akifa huyu, huyu akifa huyu, yaani wewe nitakukatakata kama nyama. Dakika kadhaa mtoto kapona. Sasa vitu kama hivi kwenye jamii vipo, ni tija kwamba mtu yuko mbali na adhkar. Yaani huyu mama hampati mtu wa adhkar hizi, adhkar hizi, kinga hizi atampata wapi? Hizi atampata wapi? Watu wanakwenda wanavunja mzimu. Kuna mtu ukimwambia kavunja mzimu anaogopa, atetemeka. Nenda kavunja mzimu, sasa niache bwana. Ukimsukuma hivyo rudi nyuma, nenda rudi nyuma sita. Hana adhkari, hana kinga. Watu wanakwenda na kuvunja mzimu, hakuna shetani, hakuna kadha, uongo mtupu, kudanganya watu. Haya, mwambie shetani wako aje anifanyie mabaya usiku, atalipata wapi? Ikiwa hali ni kama hii, kusoma Ayatul Kursi shetani akusogelei, wewe ogopa nini? Kwa nadra mtu wa tauhidi kumkuta alafu akawa anaogopa wachawi, anaogopa wanga, ataogopa bastola, ataogopa jambazi. Hii sijui kunchawia, sijui nini, nitakuroga. Ai, utawatisha watu wengine kuuzi wasiokuwa na adhkari, wasiokuwa na dua, wasiokuwa na kadha. Kuroga baba, karoge na ukaroge tena. Mwisho atakuja kusema yule mchawi wa mtaani kwamba kuambia watu yule ustadhi mchawi yule, kwa sababu kila akija hakuona. Kumbe uko kwenye hifadhi ya Allah tabaraka wa taala. Ile sasa ile chawi lile manake kashashindwa. Anasema wala yaqrabuka shaytanun, wala hatakukaribia shaytani hata tusbiha, mpaka upambaukiwe na asubuhi. Kwa maana asiyesoma dhikri huyu anafanywa na shetani kile anachotaka. Fadhakara Abu Huraira radhiyallahu anhu dhalika li Rasulillah. Abu Huraira akalisimulia hilo kumsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameniambia hivi, nisome hivi, nisome aya hii, akanambia shetani hatonikurubia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Abu Huraira, sadaqaka, amekwambia kweli. Angalia uadilifu wa Uislamu. Huu ni shetani akamwambia maneno yale Abu Huraira. Mtume anamsadikisha kwenye nukta hii kwamba kwenye hili kakwambia kweli. Tunaelewana vizuri hapo? Yaani chuki zako kumchukia mtu fulani au watu fulani zisikupelekee wewe ukashindwa kufanya uadilifu kwao. Kuwa mwadilifu. Kuwa mwadilifu kwa rafiki, kuwa mwadilifu kwa adui. Hakufanya sema hakufanya. La yajrimannakum shana'anu qaumin Ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah anatufunza kwenye suratul Al-Maida, katika suratul Maida kwamba isikuchukulieni, isikupelekeni ile hali ya chuki zenu kuwachukia watu fulani mkashindwa kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Uadilifu ndio unaokurubiana zaidi na uchamungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaqaka, amekwambia kweli. Lakini hapo hapo Mtume akampa sifa yake sheitani, wa huwa kadhubun, naye ni muongo mkubwa sana. Kadhub ala wazni faul, wa huwa kadhubun, naye ni muongo mkubwa sana. Dhaka shaitanun, huyo Abu Huraira si mtu, huyo aliyokujia ni shaitani. Kwa hiyo maneno yake haya ya mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mazuri sana, wanasema ahlul ilm, fi ghayati alhusn, li'annahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma athbata sidqa lahu, pale aliposadikisha ukweli wa yule shaitani katika haya aliyomwambia Abu Huraira, auhama almadha, maneno hayo huenda mtu akamletea dhana kwamba Mtume kamsifia. Mtume kamsifia, sema sadaqaka. Auhama almadha, hilo jambo huenda likaleta dhana kana kwamba kuna sifa njema hapo. Fastadrakahu bisifatin tufidu almubalagha fi kadhibi, papo hapo neno hilo akaliambatanishia na sifa nyingine inayofidisha juu ya kupea kwake katika uongo wake. Kwa maana asije akalichukulia lile akaanza kulifanyia kazi. Mtume mwenyewe kamsifia shetani, Mtume mwenyewe Mtume akamwambia wa huwa kadhub, nalo ni jiongo hilo, yani ni kwenye hili tu kabakiwa na sifa yake ile ile ni muongo. Tumeelewana vizuri hapa? Hii ni hirizi ya tatu, kusoma Ayatul Kursi wakati wa kulala.